Mimi maswala yangu mawili kama ifuatavyo. Swali la mwanzo, utamaduni na silka ya Wazanzibari unaendana kwa asilimia kubwa sana na mambo ya Uislamu. Kuna mwezi 13, 14 na 15 inaitwa Yaumul Beidha, full moon. Kaskazini Unguja kuna mambo ambayo yanafanyika yanaendana, yanapingana na utamaduni wa Wazanzibari. Serikali yako ilishawahi kupata taarifa ya yanayoendelea kuhusiana na full moon party? Na kama ishapata, tusije tukawa labda utasemaje, serikali inasemaje kupitia wewe ambaye ndio Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar?
Ndugu yangu Manga hapa anasema kuhusu full moon party na serikali inasemaje kwenye hili. Ni kweli kwamba sisi tuna mila zetu, tuna dini zetu, na kila inapowezekana lazima tuzilinde mila zetu na tamaduni zetu. Kwa hivyo tunapaswa sote, sio serikali peke yake, sote wananchi, jamii, kuhakikisha kwamba tunalinda mila zetu na tamaduni zetu. Hatupaswi kuruhusu watu wa nje wakaja wakafanya vitu kinyume na tamaduni zetu. Kwa hivyo pale ambapo yanaonekana mambo yanayofanyika yanakwenda kinyume na tamaduni zetu, wako watu kule chini wanatakiwa wachukue hatua, kuanzia kwenye ngazi ya masheha kule, kwenye ngazi ya wakuu wa wilaya kule. Sio yote ambayo lazima yafanywe katika ngazi ya serikali kuu. Juzi nilipata taarifa ya nilivyokuwa nazungumza na wadau wa utalii, wanasema kuna mabaa mengi yanapiga mziki usiku kucha. Sasa wale sio tu wanawaudhi watu wa kawaida, wanaudhi hata zile hoteli, kwa sababu kuna watu wanahama kwenye zile hoteli, wanasema baa iko karibu hapa, hatulali. Kwa hiyo ni kero kwa kila mtu, na nilitoa maagizo pale nikasema tuna wajibu kama serikali kuhakikisha kwamba wanaofanya biashara zao hawawakwazi wengine. Unataka kupiga mziki wewe, weka soundproof. Haiwezekani ikawa wewe unapiga mziki mpaka saa 9 usiku, pembeni kuna watu wamelala. Ni kinyume na utaratibu, ni kinyume na mila zetu. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo lazima tuyafanyie kazi kwa pamoja, na mila zinazopotoshwa katika mahoteli huko kuna vitu vingi vya hovyo hovyo. Kuna madawa ya kulevya huko, kuna mambo ambayo yanakwenda kinyume na tamaduni zetu. Tuna wajibu wa kuyasimamia hayo.